Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Suala la lishe bora ni mtambuka kwa sasa katika shule zote za jiji la Dodoma. Lishe inasaidia mwanafunzi kubaki na utimamu na kuweza kuhimili masomo. Afisa mtendaji wa kata ya Hazina Tunu Dachi anatueleza namna wanahamasisha matumizi ya nishati safi katika kuunga mkono kampeni ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuondoa matumizi ya nishati chafu ya kuni na mkaa.
Kama wiki mbili zilizopita, mbunge wetu na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde alikuja kuzindua mradi wa Puma Gas katika sheli ya pale ya kata Hazina, na mitungi ya gesi zaidi ya 500 kama sikosei ilitolewa kwa wananchi kwa ajili ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi na nishati mbadala ili kuunga mkono kampeni ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo ameizindua mwaka jana kwa ajili ya matumizi ya nishati safi ili kutunza mazingira, lakini pia kupambana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi.
Swala la lishe katika shule yetu lipo, watoto wanapata uji kuanzia chekechea hadi darasa la pili, na darasa la tatu hadi darasa la saba wanapata chakula cha mchana shuleni. Hiyo ndio hali halisi ya lishe katika shule yetu, na wazazi ndio wanaochangia michango hiyo ya chakula shuleni.
Naitwa Edita Kishe, mzazi wa Erastus Charles, darasa la 7. Nimekuja kwenye kikao cha wazazi, tumeitwa hapa shuleni. Tupo wazazi ni wengi, ila tumejitokeza ni wachache kwa ajili ya kuzungumzia kuhusu lishe mashuleni. Kwa upande wangu mimi kama mzazi, chakula mashuleni ni tija kwa sababu mtoto anatoka nyumbani asubuhi hajanywa chai, inafika mpaka ile saa 7 hajala, masomo yanaendelea mpaka saa 11 hajala, inakuwa ni ngumu sana. Tunatakiwa tujitahidi sisi wazazi, mpe ile hela ambayo inatakiwa kwa ajili ya chakula shuleni. Ikiwezekana basi, kama imeshindikana kabisa, toa hata nusu nusu, nayo inasaidia.
Shule hii pia inatoa huduma ya chakula. Nawashukuru wazazi na walezi wenye wanafunzi kwenye shule hii ya msingi Amani kwa sababu wamekuwa chachu ya mafanikio, kwa sababu wamewezesha wanafunzi wote wanaosoma shuleni hapa kupata chakula cha mchana. Mgawanyiko wa chakula huko kama ifuatavyo. Kwa darasa la kwanza, la pili na darasa la awali, wao wanapata uji saa 4 kwa sababu wao ratiba ya masomo inaisha saa 5:30. Lakini kwa darasa la tatu mpaka la saba wanafunzi wote wanapata chakula cha mchana shuleni. Kwa hii pia ni kuitikia mwito wa serikali ya awamu ya sita inayotaka taasisi zote zinazotoa huduma ya kielimu ziweze kutoa chakula cha mchana mashuleni ili kuondoa wanafunzi katika wimbi kubwa la udumavu, ili waweze kukua kiakili na kimwili na pia waweze kufundishika darasani.
Awali tulikuwa na changamoto watoto kupata lishe, ilituia vigumu sana, lakini tulijaribu kufanya mikutano ya wazazi, tukakaa nao, tukawaeleza juu ya umuhimu wa wanafunzi kupata lishe shuleni. Tunawashukuru sana wazazi wa shule ya msingi Amani, walitusikia sauti yetu tulipoongea na swala la lishe likawa ni zuri, wakakubali wito wetu na wameutikia, wameupokea. Kwa hiyo watoto wote wanapata lishe shuleni na manufaa wanayaona ya kupata lishe shuleni. Ndio maana tumekuwa tukifanya vizuri sana kwenye matokeo yetu ya mitihani ya kitaifa. Watoto tunakuwa tunashika nafasi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu katika mkoa na ngazi za kiwilaya.
Pia kuanzia mwaka jana tumeweza kupata chakula, analeta unga kupitia kwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma, watoto wanapata uji, wanapata na chakula cha mchana. Hii imesaidia pia kuongeza ufaulu, na kuja mwaka huu tulipandisha ufaulu mpaka kupata tuzo kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma kwa kupandisha ufaulu. Hii ni mojawapo ya kuweza kupata chakula kwa watoto wetu, wanakaa bila njaa. Kwa tuzidi kumuomba aendelee kutoa hiyo huduma. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Ni huduma ya kipekee ambayo tangu nianze kazi sijawahi kuiona, kutolewa chakula kwa watoto, wanakula bila mchango wowote.
Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.